Na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kajiado wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kushughulikia malalamishi yao ya muda mrefu kuhusiana na shughuli za kampuni ya kemikali ya Tata huko Magadi, huku mazungumzo yakiendelea kuhusu uwezekano wa kurejelewa tena kwa shughuli za kampuni hiyo. Wakiongozwa na Gavana Joseph Ole Lenku, viongozi hao walitaka kampuni hiyo kuwatengea wakazi wa sehemu hiyo kiwango fulani cha mapato yake yanayotokana na shughuli za uchimbaji wa jivu la Magadi. Lenku alisema kampuni hiyo inadaiwa na serikali yake zaidi ya shilingi bilioni 10, malipo ya kodi ya ardhi, huduma za maji na malipo mengine. Shughuli za kampuni hiyo zilisitishwa wiki jana na Waziri wa Madini Hassan Joho.
The entire Magadi ward, 240,000 acres of land are under Tata Chemicals Magadi company, contrary to the law that it should be community land. So the first justice that we call as the Maa Nation is that the land that the current company sits on should revert to the community, and the lake area, which is 8,000 acres that has mining, to continue to allow Magadi to operate, but also license an additional 8 operators because the research indicated that there is capacity for additional investments in that space.